Watu wengi sana kwenye hizi timu hizi, ushabiki tunaangalia sana sana sana, tunaangalia kwenye upande wetu hizi timu zetu, hatuangalii wapinzani wanakujaje.
Yeah. Ndio. Wala.
Msimu huu ligi imekuwa ni ngumu sana sana sana. Kuna ushindani ambao unatoka kwenye hizi timu nyingine hizi madaraja ya kati hadi unashangaa. Mbeya City amemkazia Young Africans, wametoka sare bila kufungana. Young Africans ametoka sare bila kufungana na TRA, kutoka sare bila kufungana na Azam FC, wametoka sare bila kufungana na Simba Sports Club.
Simba
Simba wamepoteza alama dhidi ya Mtibwa Sugar, Dodoma, TRA United, Azam FC, Young Africans, Azam mara mbili.
Mtibwa, Dodoma, TRA, Azam. Azam mara mbili.
Kwa hiyo unaona ni kuna baadhi ya ubora wa timu pinzani umeongezeka na ugumu wa ligi umekuwa mkubwa zaidi. Yaani ligi imezidi kuwa ngumu. Yaani haimpi tu yule top wale giants kwamba tutaenda tutaokota tu alama tutarudi. Hapana. Yaani kuna ule ugumu fulani ambao umeongezeka kwenye ligi yetu hii msimu huu. Kwa hiyo naweza nikasema ni viwango vya timu hizo zimeshuka, lakini pia ni ugumu wa ligi. Tunaona ni jinsi gani ligi iko very strong. Yes.
Kwa hiyo kuna mawili.
Kuna mawili, kuna kudrop kwa viwango vya timu pinzani, kudrop kwa viwango za hizi giants Simba na Yanga, lakini pia kuongezeka kwa ubora wa baadhi ya timu na ugumu wa ligi husika.
Yeah.
Yeah.
Maana tukiongelea hao Giants tunamwongeza na Azam hapo.
Ndio.
Azam ndio timu inayoongoza kwa sare.
Yeah, ana sare zaidi ya 8, 8, 10.
Sare 10.
Sare 10.
Sare 10.
Sasa imagine sare 10.
Hajapoteza mchezo lakini ana sare 10.
Sasa sare 10.
Ameangusha alama 20.
Sare 10 kweli.
Ni nyingi.
Alama 20, sare 10.
Sare 10 alama 20.
Yes, alama 20.
Yeah.
Sasa imagine unapoteza alama 20 kwa sare tu.
Yaani angetakiwa kwa hajafungwa basi akae juu ya Simba pale, lakini akai na aondoki pale alipo.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo tusilaumu sana kwa timu za Kariakoo kuonekana zinaangusha alama, lakini pia tuwasifia wanaowakimbiza.
Tuwasifie wanaowakimbiza kwa sababu wanafanya ligi iwe very strong. Game ya Dodoma.
Yes.
Yaani unaangalia mechi unaona ndo Dodoma kweli.
Unafika unazimuliwa kwanza.
Tofauti na kipindi cha nyuma unajua tu mechi ishaisha hiyo.
Wali kidagaa.
Kidagaa tu mapema tu.
Yeah, mechi kidagaa.
Ndio.
Au mechi ya Yanga na TMA.
Mechi ya Yanga na TMA imetupa game. Yaani mechi ya maana kabisa.
Game ya maana. Yeah.
Yaani unaona kabisa watoto wanacheza, kuna mfumo unaonekana.
Na wana pasi pia.
The way wanavyo defend, yani walikuwa very super.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa hii ni mechi. Kwa hiyo sasa hivi ni hizi timu pinzani zimekuwa zikija kucheza na hizi timu kubwa.
Eti ni mechi. Yeah. A bit.
Ya, zinakuwa very strong ili mradi waonyeshe kitu chao na wao wenyewe. Wengine wachezaji wanataka nafasi ya kujiuza ili waonekane sokoni.
Yeah, absolutely. Wanaongeza performance kina Chobwedo.
Wanaongeza performance ili waweze kupata nafasi kwenye hizo timu kubwa.
Yeah, ni soko.
Ni soko, wanatumia kama platform ya kujionyesha.